Vifuatilie maisha yangu. Bwana Yesu, kwa njia ya toba mimi nimesamehewa. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Jina langu kitabu cha uzima. Jina la Yesu, jina la Yesu.
Nyoosha mikono yako huku mbele, sema Bwana Yesu, mikono yangu hii, mikono yangu hii ni ya baraka, nami nakataa chochote kilichofunga hii mikono yangu, ninaifungua hii mikono kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kilichofunga hii mikono yangu naifungua hii mikono kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hebu omba, kataa chochote kilichofunga mikono yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mungu ambaye ulisema unabariki kazi za mikono yetu, mchana wa leo, mchana wa leo ninabariki mikono hii kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho zilizofunga mikono ya wapendwa hawa, naita moto wa Yesu, naita moto wa Yesu, naita moto wa Yesu. Nafungua hiyo mikono yako, nafungua hiyo mikono yako, nafungua hiyo mikono yako, kinyume na maroho yote ya giza, maroho ya chuma ulete, kwa jina la Yesu. Nasema hiyo mikono yako iachiliwe, huo uchumi wako. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema kazi ya mikono yako itabarikiwa. Hebu nyosha mikono hapa yako mbele, sema Bwana Yesu, mikono yangu imebarikiwa, mikono yangu imebarikiwa. Chochote nitakachokamata kwa mikono yangu kitabarikiwa katika jina la Yesu. Baraka zangu zipatikane, uchumi wangu uachiliwe, baraka zangu ziachiliwe, chochote nitakachogusa kibarikiwe kwa jina la Yesu aliye hai. Mpe jirani yako high five, mwambie kazi za mikono yako zibarikiwe. Mwambie kuanzia leo uchumi wako uachiliwe. Nami nakataa kila laana ya kukopa isisimame maishani mwako, bali Mungu akupe neema ya kuinuka, neema ya kusonga mbele kwa jina la Yesu aliye. Askofu wangu mkuu, moderator wangu mstaafu, aliwahi kusema siku moja, akasema hakuna mwanamume asiyedaiwa kama anataka aendelee. Sikumwelewa. Alafu akatoa mfano akasema hivi, hapa mjini Nairobi, tuko Nairobi, akasema haya majumba yote ya ghorofa mnayoona hapa ni ya Wahindi, lakini wana mikopo. Hiyo inaitwa mikopo yenye tija. Sema amina. Yaani unachukua una invest ili uende mahali. Sema amina. Sio mtu anachukua alafu anaenda kununua dela baze kwa fedha za mtu. Tutakuja kuuza hiyo nyumba. Sema amina wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Nami nasema mikopo isiyo na tija isitamkwe kwenye maisha yako katika jina la Yesu aliye hai. Wewe ni mtu wa kukopesha na madeni yasiyo na tija kwako yasisimame katika jina la Yesu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Ndugu zangu wapendwa, huyu nyoka akamfunga huyu mtu mkono. Jina la Bwana libarikiwe. Na mimi nataka nikwambie, maandiko yanasema kazi ya mikono yako itabarikiwa. Mikono ambayo imefungwa, ndugu zangu, si mikono inayomiliki. Katika maisha watu wakifungwa mikono yao inamaanisha ya kwamba uchumi wao umefungwa, baraka zao zimefungwa, kibali chao kimefungwa. Nami nasimama kama mtumishi wa Mungu, nasema mikono yako iliyofungwa ifunguliwe ili uchumi kwenye maisha yako upatikane. Bwana akupe permanent breakthrough, akupe upenyo wa kudumu. Baraka zako asiwepo mtu akuzidaiveje, neema yako asiwepo mtu akuitafuna. Wewe uweze kumiliki na kilicho chako kisimilikiwe na mtu mwingine katika jina la Yesu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Watu wakifungwa mikono yao, hata wafanye biashara sifuri. Sema amina wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Mikono ikifungwa, mtu uchumi wake nao umefanyaje? Umefungwa. Hakuna mahali wa mtu anaweza kusogea. Na mimi nataka nikuambie, Mungu kwa neema yake amenisaidia kuwafungua watu wengi ambao mikono yao ilikuwa imefungwa. Sema amina wewe. Nilishawahi kuwaona watu ambao wanahangaika, lakini kwenye maisha yao wanajikuta ni chuma ulete.
Vitu vyao vinachukuliwa. Sema amina wewe. Lakini baada ya kuombea mikono yao tukawafungua, biashara wanafanya zinafanyika. Sema amina wewe. Wanapanga yanapangika. Sema amina wewe. Walikuwa ni wa mikopo, sasa hivi wanakopesha. Mwambie jirani yako, mimi si wa mikopo, mimi ni wa kukopesha. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amina wewe. Mwambie jirani yako, kilichokufunga lazima kikuachie wewe. Mwambie tena jirani, kilichokufunga lazima kikuachie.
Alafu muulize swali hili, mwambie jirani, ni eneo gani umefungwa wewe? Muulize tena jirani, ni eneo gani umefungwa? Ukiona hana ujasiri wa kukuangalia, anajua eneo alilofungwa. Nakwambia muulize jirani eneo gani umefungwa, anajua huyo eneo alilofungwa.
Wamekasirika. Sema amina wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua kuna watu wengine hawajafungwa mikono yao,
lakini wamefungwa vichwa vyao. Hata kama unamwona kavaa kilemba cha Women's Guild, lakini inawezekana kafungwa kichwa. Sema amina wewe. Hata kama kavaa, unasema wigi langu sio la katani hili, la 800,000. Unaweza kuvaa wigi la 800,000 lakini umefungwa nini?
Kichwa. Sema amina wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Watu wakifungwa mikono yao, uchumi umefungwa,
lakini mtu akifungwa kichwa, nataka nikwambie mtu wa jinsi hiyo ni kwamba huyo mtu kama ni mwanafunzi, mwalimu hata afundishe vipi, sifuri. Sema amina we. Kwenye ndoa, wanandoa akifungwa vichwa, ndo huyu akisema embe, huyu anasema nanasi.
Kuchanganyikiwa, hakuna maelewano kwa sababu vichwa vimefanyaje? Vimefungwa.
Jina la Bwana libarikiwe. Ngoja nikuonyeshe kupitia maandiko vichwa vikifungwa inakuwaje. Nisomee kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 23. Unasemaje?
28:23 maandiko yanasema, na mbingu zako zilizo juu ya kichwa chako.
Mwambie jirani yako, na mbingu zako zilizo juu ya kichwa chako. Mwambie jirani, wewe unazo mbingu zako ziko juu ya kichwa chako.
Na mbingu zako zilizo juu ya kichwa chako zitakuwa shaba.
Na mbingu zako zilizo juu ya kichwa chako zitakuwa nini?
Shaba.
Shaba. Muulize jirani yako, mbingu zako zikoje wewe? Ni soft ama ni shaba?
Na nchi iliyo chini yako itakuwa chuma.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na nchi iliyo chini ya miguu yako ni chuma. Hapa Kisota watu wanapanda miogo wanavuna, lakini wewe ukipanda uvuni.
Na nchi yako ni chuma. Sasa kwenye chuma utapanda uoteshe.
Sema amina wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Ndugu zangu, ngoja niwaambie, maandiko yanasema, na mbingu zako zilizo juu ya kichwa chako zitakuwa shaba, na nchi iliyo chini ya miguu yako itakuwa chuma. Ngoja niwaambie watu wa Mungu, asili ya baraka zetu zinatoka juu, zinatoka mbinguni. Kila mmoja wetu anazo mbingu zake zilizo juu ya kichwa chake, na ndio maana unapoitisha upenyo, unapoitisha permanent breakthrough, inashuka maishani mwako, kwa maana mbingu zako hazijafungika.
Kuna watu mbingu zao ni shaba. Unakuta ni mtu anaisha, Baba, kwa jina la Yesu nafungua mbingu ya sita, nehi, ya saba, nehi, kila siku. Njoo tukusaidie ujue namna ya kufunguka, ili maombi yako yao kigusa tunakuwa soft touch.
Sema amina wewe. Ndugu zangu, asili ya mema yetu ni mbingu zilizo juu yetu. Kama mbingu zako ni shaba, inamaanisha kwenye maisha yako hakuna upenyo, kuna ugumu fulani, hakuna namna ambavyo unaweza kusonga mbele. Lakini kwa neema yake Bwana ametupaka mafuta mchana wa leo. Kila kilichosimama juu ya mbingu zako tunakwenda kukidondosha katika jina la Yesu aliye hai, ili ukiitisha upenyo kwenye maisha yako ukapate kupokea katika jina la Yesu aliye hai. Sema amina wewe. Ndugu zangu, hakuna
Vifungo vibaya kama vifungo vya mikono inayomiliki baraka zako. Ukifungwa kwenye kichwa inamaanisha mema watu wa Mungu yanatoka wapi? Juu. Na ndio maana waambiaga wengine mnaendaga kwenye maombezi yale ya kukanyaga nini, wamekasirika. Asili ya mema yetu sisi hayatoki chini. Asili ya mema yetu yanatoka. Na ndio maana ukisoma Zaburi ya 133, hebu angalia mafuta kwa Haruni yalitoka wapi, chini ama juu? Soma Zaburi ya 133 uone. Wamekasirika.
Inasema tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Ni kama mafuta mazuri, kichwani.
Ni kama mafuta mazuri Mwambie jirani yako, mafuta unayoyamiliki mazuri ama machafu? Ya huku chini jamani, au machafu?
Yashukayo ndevuni.
Mafuta
Mazuri kichwani, yashukayo ndevuni.
mazuri Kichwani yashukayo wapi?
Ndevuni.
Alafu Ndevu za Haruni mpaka Sema amina wewe.
ndevu za Haruni. yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na kuombea Bwana aachilie mafuta mazuri kwenye maisha yako, kwa maana asili ya mema yetu yanatoka juu. Hayo mafuta yanakuja kwenye vichwa vyetu, kwenye ndevu zetu, mpaka kwenye pindo la vazi. Yaani mimi nikitembea, wewe unafuatisha tu, unakuta mafuta haya Msamila kapita hapa, mafuta haya Msamila kapita hapa, kwa sababu ni mafuta mazuri yametoka juu, yamenifunika, yamenifurikisha mpaka kwenye pindo yanatiririka. Sema amina wewe. Muulize jirani yako, jirani, kichwa chako kinamiliki mafuta mazuri ama mabaya? We sihitaji ya kukanyaga hayo machafu, nahitaji mazuri, yani fresh anointing from above. Sema amina wewe. Ndugu zangu, na kuombea mchana wa leo, Bwana akupake mafuta mazuri. Sema amina wewe. Na kutamkia kwamba kwako kunukie na kusinuke katika jina la Yesu aliye. Soma kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 na ule mstari wa 13 inasemaje? 28:13.
Na tatu maandiko yanasema, 13 maandiko yanasema, Bwana atakufanya kuwa kichwa,
Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia, nawe utakuwa juu tu, wala hui chini,
wala si mkia, nawe utakuwa juu tu, wala hui chini, utakapoyasikiliza maagizo ya Bwana.
Utakapoyasikiza maagizo ya Bwana Mungu wako. Sema, Bwana Yesu, mimi na uzao wangu tutakuwa vichwa na hatutakuwa mkia.
Bwana Yesu, mimi na uzao wangu tutakuwa vichwa, Hatutakuwa mkia, tutakuwa juu na wala hatutakuwa chini.
Sisi tutakuwa juu tu na wala hatutakuwa chini. Nami nakutamkia mtu wa Mungu, Bwana akufanye kuwa kichwa wewe na uzao wako.
Amen.
Bwana akufanye kuwa juu na wala usiwe chini.
Amen. Yes.
Nasema kuwa kichwa kuwe ni fungu la maisha yako katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Kuwa juu kuwe ni fungu la maisha yako katika jina la Yesu aliye Hai.
hai.
Muulize jirani yako, ni eneo gani umefungwa wewe?
Eneo gani umefungwa?
Kazie jicho tena. Inawezekana hujafungwa kichwa, inawezekana hujafungwa mkono, lakini nakuuliza nawe unajua ni eneo gani ambalo umefungwa. Sema amina we. Mtume Paulo kupitia andiko hili, maandiko yanasema nyoka akatoka kwenye moto akamfunga Paulo kwenye mikono. Ndugu zangu wapendwa, nataka niseme katika maisha vifungo vipo na vifungo vinatofautiana. Mtu akifungwa mikono inamaanisha maana yake asimiliki baraka, asimiliki uchumi. Mtu akifungwa tumbo, maana yake mtu huyo hatakiwi kumiliki nini? Watoto. Nisomee Isaya 66 mstari wa 9. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sema amina wewe.
Amen.
Sema amina wewe.
Amen.
Muulize jirani yako, jirani, ni eneo gani umefungwa wewe?
Eneo gani umefungwa wewe?
Na mhubiri hata huyo ananipigia mchana wa leo. Sema amina wewe.
Amen.
Sema amina wewe.
Amen.
Muulize tena jirani, ni eneo gani umefungwa wewe?
Ni eneo gani umefungwa wewe?
Jina la Bwana libarikiwe. Najua kuna watu wamefungwa mpaka wanataka kutudisturb wakati wanajua saizi ya watu wako ibadani.
Sema amina wewe.
Amen.
Nisomee Isaya 66 mstari wa 9.
Maandiko yanasema, je, mimi nilete wana karibu na kuzalisha nisizalishe?
Umesikia?
Asema Bwana, mimi nizalishaye, je, nilifunge tumbo? Asema.
Sema amina wewe.
Amen.
Kama upo karibu na mdada ama mama, mwambie Mungu ndiye aletaye wana karibu na kuzaliwa. Yeye azalishaye alifunge tumbo. Mwambie jirani yako kama usimwambie mwanamume. Wanaume wote tunasema uzao wa viuno vyao umefanyaje? Umebarikiwa. Wanawake tunasema uzao wa tumbo na kutaka katika mwanamume kasema kwa baba, uzao wa tumbo langu. Nasema, ndugu vipi huyu? Sijekuwa ni upindo wa mvua. Mwanamume ana tumbo la uzazi. Mwanamume ana stomach, tumbo la chakula. Mwanamke ndo ana tumbo la uzazi, anaitwa womb.
Sema amina wewe. Mtu akifungwa mikono yake inamaanisha kwamba uchumi umefanyaje?
Umefungwa.
Mtu akifungwa kichwa,
Maandiko anasema wewe utakuwa ni kichwa, inamaanisha wewe utakuwa chini. Mtu akifungwa kichwa inamaanisha fresh anointing hakuna, mafuta machafu mazuri hakuna. Mtu akifungwa kichwa inamaanisha wewe mtu tayari kwenye maisha yake kuna ugumu, kwa sababu mbingu zilizo juu yake zinakuwa kama nini?
Shaba. Lakini mtu, ndugu zangu,
Akifungwa tumbo, maandiko anasema kwenye Isaya 66 mstari wa 9, mimi niletaye wana karibu na kuzaliwa, je nisizalishe? Mimi nizalishaye nilifunge tumbo? Mungu anauliza, anasema mimi ndiye nizalishaye, je nilifunge tumbo? Nataka niseme Mungu wangu si dhalimu. Jina la Bwana libarikiwe. Yeye ndiye azalishaye na hawezi kulifunga tumbo. Sema amina wewe.
Mchana wa leo nakutamkia mwanamke, kama uko mahali hapa, iwe ni wachawi, iwe ni wanga, iwe ni mapepo, iwe ni majini, wamethubutu kutaka kulifunga tumbo lako, na kutangazia Mungu kwa neema yake akufungue hilo tumbo katika jina la Yesu aliye hai.
Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mama mmoja kule Mbweni, sijui kama ndugu yangu Naiman umekaa sana Mbweni unamfahamu huyo mama. Huyo mama alikuwa anaitwa mama, mume wake alikuwa anaitwa Alpha. Tulikuwa naye kanisani. Mke wangu katoka, angenitajia jina la dada. Huyo dada aliishi miaka 9 mpaka ndoa ikavunjika kwa sababu ya kukosa mtoto. Akaja nimuombee, nikampa andiko hili kwenye Isaya 66 mstari wa 9. Mimi niletee wana karibu na kuzaliwa, je nisizalishe? Mimi nizalishaye nilifunge tumbo? Nikampa ile andiko, nikamwambia Mungu anasema yeye ndiye azalishaye, hawezi kulifunga tumbo. Nikamwambia shughulika na andiko hili na kilichokufunga kitakuachia. Nilipompa andiko, mimi nikahamishwa kikazi, nikaenda Arusha. Baada ya miaka karibu 10 nimerudi, miaka karibu nilipotea naye karibu miaka 7. Mwaka juzi niko kwenye semina wa kina mama pale St. Columbus, akajitokeza akaniambia, mchungaji na watoto watatu. Lile andiko nimelisahau, nipe nimpe mtu. Yaani yeye kalipata, limempa watoto, kalisahau. Sasa anahitaji mwingine apewe andiko. Sema amina wewe. Ndugu zangu, kwenye maisha watu wana vifungo na vifungo vina tofautiana. Wewe kama umefungwa kisigino, mwingine kafungwa tumbo. Wewe kama umefungwa tumbo, mwingine kafungwa nini? Kichwa. Jina la Bwana libarikiwe. Ni maombi yangu kwa Mungu, kila kilichofunga maisha yako kiachie katika jina la Yesu aliye hai. Kama kuna roho ya utasa ama ugumba, na kutangazia kwa jina la Yesu, hiyo roho ikuachie katika jina la Yesu aliye hai. Kuna kijana mmoja tulikuwa naye, alikuwa anaitwa, mke wangu anamfahamu, hata nilimsimamia ndoa yake. Alikuwa anaitwa kwa jina la kwao Mgumba. Ndoa imefungishwa, ilifungwa Iringa. Amekaa miaka yote alikuwa mgumba, kwa sababu anaitwa nani? Mgumba. Robert Mgumba. Siku ya siku ameingia kwenye ndoa, mtoto hakuna, mtoto amekua hakuna. Siku moja amekuja kwangu nikamwambia, vunja hiyo roho ya ugumba na hilo tumbo lazima lipokee. Sasa hivi ana watoto. Sema amina wewe. Watu wana vifungo kwenye maisha, lakini Mungu wetu anasema ya kwamba yeye ndiye anayelifungua tumbo. Kama ni mama uko kwenye ndoa yako, weka mikono kwenye tumbo. Hata kama ni binti, sema Bwana Yesu, Sema, Bwana Yesu, tumbo langu limebarikiwa kwa jina la Yesu aliye hai. Nitamiliki baraka za tumbo katika jina la Yesu. Wanaume wenzangu watarajiwa kwenye ndoa na mlio kwenye ndoa, kamata viuno vyako. Sema, Bwana Yesu, uzao wa viuno vyangu umebarikiwa, nitamiliki uzao katika jina la Yesu aliye hai. Mpe Yesu makofi mengi, sema amina. Kuna watu kwenye maisha wamefungwa na magonjwa. Mchana wa leo jiweke sawa, Bwana akufungue kwenye magonjwa. Kuna watu wamefungwa na mabalaa na mikosi. Mchana wa leo jiweke sawa, Bwana akufungue kwenye mabalaa na mikosi. Kuna watu wamefungwa kwenye roho za ufukara na umasikini. Mwezi mmoja uliopita nilikuwa sehemu moja inaitwa Kilombero, kanisa letu. Waulize wazee wa kanisa kina James nilivyohubiri. Nikahubiri kwa habari ya laana ya umasikini. Kuna watu walikuwa mijini wamekimbilia vijijini kwa sababu huku mjini walihamishwa. Wamerudishwa wapi? Kijijini. Mwambie jirani yako tutabanana hapa hapa, arudi mtu kijijini. Yaani ukishaanza kusikia tu bwana mimi naona nirudi kijijini, yaani wameshakupiga pini. Ukirudi kijijini wewe basi umefanyaje? Umeisha. Sema amina. Nampenda Yesu Bwana. Yesu kuna sehemu moja anasema akakuta mtoto ambaye alikuwa amekufa, amechukuliwa, anatolewa nje ya mji. Yesu akakutana jeneza akasema tupa jeneza chini, atolewe mtu nje ya mji.
Sema amina wewe. Akamwambia piga jeneza chini, mtoto na kuamuru amka. Na mimi nakutamkia mchana wa leo, kama kuna watu wana mpango wa kukutoa nje ya mji, tunasema simama, inuka, uchumi wako ufufuke, kibali chako kifufuke, biashara zako zifukuke. Mwambie jirani yako atoki mtu nje ya mji, tutabanana humu humu ndani. Mwisho ni Chalinze, sisi tuko mjini.
Nikahubiri kwa habari ya laana ya umasikini. Jamani, kumbe umasikini ni roho. Mwambie jirani yako nakataa roho ya umasikini. Jina la Bwana libarikiwe. Watu wakafunguliwa. Na mimi nakwambia mchana wa leo, kilichokufunga ni lazima kikuachie katika jina la Yesu aliye
hai. Maandiko yanasema nyoka alitoka motoni akamfunga Paulo kwenye mikono yake. Na mimi nataka nikuseme ya kwamba
haijalishi kwenye maisha vifungo vilivyokufunga vimetoka wapi. Vifungo vina asili yake. Paulo kifungo kilichomfunga nyoka anasema alitoka wapi? Motoni. Nimesha kuomba na watu, unauliza roho umetoka wapi? Baharini. Muulize jirani yako kilichokufunga kimetoka wapi?
Sema amina wewe. Lakini mchana wa leo niko mahali hapa, kama ulichotumiwa kimetoka kwenye moto wa kigeni, mchana wa leo tunakufungua katika jina la Yesu aliye hai. Kama kilichokufunga kimetoka baharini, kimetoka kuzimu, kimetoka makaburini, kwenye mapango, majabali, miamba, miti mikubwa, mibuyu na mikuu, nasema tunakirudisha kilipotumwa katika jina la Yesu aliye hai. Vya baharini tunakufungua navyo katika jina la Yesu aliye hai. Vya kuzimu tunakufungua navyo katika jina la Yesu aliye hai. Back to the senders. Mwambie jirani yako tunawarudishia waliotuma.
Sema amina wewe. Vifungo, vifungo. Huyo nyoka maandiko anasema aliyemfunga Paulo, wakashangaa. Alipomfunga Paulo akawa analewalewa mkononi mwake. Jina la Bwana libarikiwe. Mtumishi kama yule mikono yake ina nini? Ina upako. Kuna watu hapa nadhani mnakumbuka wakati nimehamishwa kutoka Arusha nimeletwa Dar es Salaam St. John's, nikakutana na kijana mmoja anaitwa Baraka. Mama Bristol, unamjua Baraka Wakeko? Baraka ananiambia, mchungaji, hapa Mwananyamala ili kanisa kuna wachawi sana. Kwa hiyo ukimaliza ibada usiwape watu mikono. Mmesikia hiyo kitu? Usiwape watu nini? Mikono. Kwa sababu ukiwapa watu mikono hapa wachawi.
Wataharibu kazi yako. Nikamuuliza Baraka, hivi kama mimi mtumishi wa Mungu aliye hai nikimpa mkono mchawi, mimi ndio ninayedhurika, basi aliye naye ni mkubwa kuliko niliye naye mimi. Mimi ndio napaswa nikiwapa mikono wao wafanyaje? Wao ndio iwe fire kwao. Nikamwambia hapo sijakuelewa. Na ni kijana ambaye kadumu kwenye uokovu muda mrefu, anatembea na watumishi siku nyingi, lakini inawezekana alikuwa anatembea na watumishi wanaomwambia, unajua kuna watumishi wakihubiri shetani ni mkubwa sana. Hujakutana na watu wa namna hiyo ambao hata maombi yao akiomba, Bwana Yesu, mimi mbele zako ni kama nyenyele tu, mimi ni kama mjusi. Kuna mtu fulani mke wangu anafahamu, tukiendaga Arusha mpaka nilikuwa nakataa kwenda nyumbani kwake. Maana ukifika kwake sasa, Bwana Yesu, watumishi wako wakubwa, mimi ni nani? Mimi ni kama sisimizi tu, mimi ni kama nyenyele. Kumbe ndio anakofundishwa kanisani kwao. Kwa sababu alisoma lile andiko kwenye Isaya, we Israeli ni kama mdudu, basi akishachukulia yeye ni mdudu. Wakati Mungu sehemu moja tu alikasirika akasema, we Israeli ni kama mdudu mbele zangu. Eti hapo kakasirika Mungu. Si unajua hata mtoto wako ukimkasirikia kuna wakati unaweza ukatamka neno gumu sana, lakini haimaanishi yuko hivyo.
Sasa mwingine kadaka neno la
mdudu, lakini Paulo hapa kaitwa Mungu na anasema ninyi ndinyi miungu.
Sema amina wewe. Mwambie jirani yako usidake maneno ya kiudhaifu dhaifu, kamata maneno yenye nguvu.
Jina la Bwana libarikiwe. Nikasema huyu jamani lazima huko anakokwenda kaonyeshwa ni wachawi ni watu fulani, lakini mchawi mbele zetu ni kama chawa tu, sisimizi. Sisi ni wana wa Mungu aliye hai. Nikamwambia hawataniweza. Mimi ndo lazima nikiwapa mikono wao wenyewe wa trembo. Na nikamwambia unaowajua wachawi wote hapa wataondoka. Na ni kweli waliondoka. Kuna wengine nilipoondoka wakarudi, niliporudi wakaondoka tena. Sema amina wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Mwambie jirani yako mimi nimebeba nguvu ya upako.
Mwambie chochote kibaya mbele zangu ni lazima kilewelewe. Mwambie chochote kibaya nilichotumiwa lazima kichanganyikiwe. Mwambie chochote kibaya nilichotumiwa hakiwezi kunidhuru. Mwambie jirani yako mimi ni untouchable, sigusiki. Mwambie jirani yako mimi ni irresistible, sizuiliki. Mwambie jirani yako mimi ni unshakable,
sitikiswi. Nyoka akalewalewa mikononi mwa nani? Mwa mtumishi. Inawezekana kuna jambo baya amekutumia akijua utadhurika.
Na kwambia hilo jambo litachanganyikiwa, wewe utadunda. Sema amina wewe. Inawezekana kuna jambo baya ametumia watoto wako, nataka nikwambia hilo jambo baya litachanganyikiwa, hawatawaona wanaona kuwadhuru, kwa maana Mungu alitamka ya kwamba hautaangamia bali utaishi na utasimulia matendo ya Bwana. Wakashangaa Paulo,
hakuna jambo lilomdhuru. Na mimi nakwambia usiishi maisha ya wokovu kiudhaifu dhaifu. Yaani mtu unasikia hapa Kisota mimi naama wachawi wengi, wewe una fungus kwenye ubongo. Wachawi. Yaani ukiingia kwenye feri unao, ukipanda daladala unao, inawezekana hata yule anayekuendesha kwenye bodaboda
mchawi.
Mimi na wamoja wa watumishi ambao nimewapa kanisa, alikuwa dereva wangu wa bodaboda, kumbe alikuwa na manguvu ya giza si ya kawaida, alafu ameokoka, lakini kaokoka kufanywa ukombozi. Mimi akawa ananiona kipindi hicho sina gari, naenda namwambia bwana nibebe, akawa ananidharau, anaona mtumishi wa ajabu. Yaani kanisa lake linajihesabia haki ya kwamba ndio bora kuliko makanisa mengine. Kwa hiyo hata akiwaona waumini na wachungaji wa makanisa mengine alikuwa anawadharau. Lakini alikuwa ananibeba na anileta St. Columbus. Sasa nilikuwa nikipanda ile bodaboda yake anasikia moto unamchoma nyuma yangu sio kawaida. Kumbe ndani ana maroho, alafu amebeba jembe la Bwana.
Moto ukawa unamwakia, moto unamwakia.
Siku ya siku akasema, mtumishi, mbona huwa nikikupandisha nasikia moto mkali? Nikamwambia aliye ndani yangu na aliye ndani yako ni mamlaka gongana. Ndio maana unaangalia sasa mimi ni mtumishi. Nikamwambia Haijalishi, njoo tukufanyie ukombozi. Kuja siku kwenye ibada ya ukombozi kanisani, yeye na mke wake wote pindi nguchali. Kafungua hapo, fungua na sababa, sirudi hapa, ndio nyumbani sasa. Sema amina wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Muulize jirani yako, umeokoka na umekombolewa? Mwambie umeokoka na umefunguliwa. Sema amina wewe. Yaani nakupa picha ya kwamba watu wa Mungu wanalindwa. Nyoka alilelewa mikononi mwa nani? Mwa Paulo. Na wewe usijidharau. Ipo neema kwako. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani wakati mwingine unachimba mkwara kama wa mabachela wasiokuwa na kitu. Tunajua mabachela wasiokuwa na kitu. Kuna wakati anaweza akachukua sufuria akaiweka kwenye moto, alafu akamwagia tu maji waswa waswa, wafikire kama anakaanga vitu ndani. Watu waseme usituringie, ili mradi tunaye warusherushe roho aonekane anakaanga kaanga. Na wewe kuna wakati waambie watu ya kwamba niliye naye ni mkubwa sana kuliko wachawi, kuliko wanga, kuliko mapepo, kuliko majini, katika jina la Yesu aliye. Mimi popote ninapokwenda huwa nawaambiaga kabisa, nimeingia mahali hapa, wachawi kuanzia sasa hamtaruka kwenye anga hili na limiliki. Ni roho ya mji ya kutetana. Nikalivunja. Sema amina we. Roho ya kisota mmeivunja. Sio mkajikuta mko hapa mwende mbele nyinyi mnasota. Mwambie jirani yako sisi ni wa kukimbia. Mwambie sisi si wa kusota sota. Sisi si wa kudema dema. Napenda kanisa moja la Efata aliko sehemu moja kunaitwa Mwenda Pole. Kanisa wao wamesema wao ni mwenda kasi. Sio mwenda pole. Jina la Bwana libarikiwe. Ni lazima useme ya kwamba mimi nalimiliki anga hili. Nilipotangaza vile, alianguka mchawi pale Teta. Sema amina wewe. Wewe unayo mamlaka ya kumiliki, usijidharau mtu wa Mungu. Paulo maandiko anasema yule nyoka akalewalewa mikononi mwake. Na mimi nakutamkia mtu wa Mungu ya kwamba hakuna baya lote litakalotumwa litakalokudhuru. Kwa maana wakifikiria litakuangusha, watashangaa walilolituma likuangushe, lenyewe ndo linapoteza mwelekeo. Jina la Bwana libarikiwe. Hawa watu wote walipoona hivyo wakasema lazima huyu jamaa atakuwa muuaji, kaokoka baharini, lakini haki haimwachi kuishi, ni lazima atakufa. Nakwambia kama kuna watu walikutumia mabaya wakitarajia utakufa, haki ya Mungu wangu itakuinua uishi. Sema amina wewe. Kama kuna watu wanatarajia biashara yako itakufa, na kuambia haki ya Mungu wangu itasababisha biashara yako isonge mbele katika jina la Yesu aliye hai. Kama wanatarajia kwamba utaanguka kama nyoka waliosema atamng'ata, atavimba na kuanguka, lakini wa nyoka ndio aliteketea na hakuna dhara alompata Paulo. Na mimi nakwambia yale waliotamka mabaya kwako, nasema yataleta madhara kwenye maisha yako katika jina la Yesu aliye hai. Ugonjwa uliotarajia utakuangusha, huwa hautakuangusha, bali wewe utadumu katika uzima katika jina la Yesu aliye. Mwambie jirani yako, hata wakutengeneza kofini yangu hajazaliwa. Mwambie wakutengeneza jeneza langu hajazaliwa. Hawataki kuamini. Mimi sasa hivi na 54. Sema amina. Nimebakisha 46 mbele. Mwambie jirani yako, ili jamaa halina mpango wa kufa leo wala kesho. Wamekasirika. Wamefanyaje? Nisomee Isaya 65 mstari wa 20. Yaani nyinyi mnatafutaga mistari dhaifu dhaifu. Oh, Daudi alisema sisi miaka 70 tukiwa na nguvu 80. Mimi sitaki hiyo. 65 mstari wa 20.
65 mstari wa 20.
Maandiko anasema ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye ni ndio, tena kwa hiyo katika yeye ni amina, ili Mungu apate kutukuzwa katika sisi. Inategemea wewe umeikamata ahadi gani. Ule unaikamata itakuwa ndio kwako. Mimi nimeikataa ya Daudi ya miaka 70, eti tukiwa na nguvu 80. Mama mtawali yule pale ana 88 na anadunda. Nisomee Isaya 65:20.
Maandiko yanasema hata kuwapo tena mtoto wa siku chache,
Hata kuwepo tena mtoto wa siku chache njiti,
wala mzee asiyetimia siku zake.
wala mzee asiyetimia siku zake. Yaani mzee wangu kama hapa, huyu bado hajawa mzee.
Tena msimwite mzee, mnamkosea adabu. Huyu ni mtu mzima, hajawa mzee. Ehe.
Maandiko yanasema
Wala mzee asiyetimia siku zake.
kwa maana mtoto atakufa mwenye umri wa miaka 100.
Ehe. Mwambie jirani yako miaka 100 hapa kwangu. Mwambie 100. Mwambie mimi ni wa 100.
100.
Wamekasirika.
Amen.
Nisomee Wakorinto wa pili 1 mstari wa 20 inasemaje?
Wakorinto wa pili 1 mstari wa 20.
Unajua walokole wengi wanatafutaga vimistari visivyokuwa na nguvu, yani vistari dhaifu dhaifu ndio wanavyovitaka.
Wakorinto wa pili
Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 20.
sura ya kwanza mstari wa 20. Maandiko yanasema maana ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye ni ndio, tena kwa hiyo katika yeye ni amini, Mungu apate kutukuzwa kwa sisi.
Anasema ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye ni ndio, na kwa hiyo katika yeye ni amina, ili Mungu apate kutukuzwa katika sisi. Yaani ukiona ahadi inayosema Israeli wewe ni kama mdudu, ukaichukua kuwa yako inakuwa ndio, utakuwa mdudu maishani mwako. Ukiona ahadi inasema wewe ni kichwa na wala sio mkia, ukaichukua ya kwamba ni ya kwako, inakuwa ndio kwako. Sema amina wewe. Mimi shuleni nilikuwa ni mtu wa kuzungusha. Unajua wanafunzi wanaozungusha mama yangu ni wale ambao anapata sifuri alafu inazungushiwa na masikio, na mimi ndo nilikuwa huyo darasani. Mimi sikuwahi kushika namba ya kwanza. Lakini muulize mke wangu, watoto wangu wakizaliwa, lile andiko linalosema kwenye kitabu kile cha Ayubu 32 mstari wa 8, imo roho ndani ya mwanadamu na pumzi yake Mwenyezi huwapa akili. Namwambia mtoto, maandiko yanasema imo roho ndani ya mwanadamu na pumzi yake Mwenyezi huwapa akili. Nampulizia pumzi, namwambia pokea akili mtoto. Uliza watoto wangu walivyo na akili. Sema amina we. Kauliza pale St. Columbus watoto wa mchungaji Msamila, utaambiwa baba yao nilikuwa bingwa wa kuzungusha. Lakini mimi nilikamata maandiko yale yanayosema ahadi ya Mungu, na nilipoyachukua kuwa ni yangu yamekuwa ndio. Nikachukua andiko kwenye Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 7, anasema yafahamuni sana hayo nisemayo, kwa maana Bwana atakupa akili katika mambo yote. Wanangu mpaka kwenye dayari zao nilikuwa nawaandikia hilo andiko, watoto wangu wana akili, kwa sababu maandiko yanasema ahadi zote za Mungu zilizopo kwake yeye ni ndio. Humu kwenye ahadi wanatheolojia wanasema kuna ahadi zaidi ya 33,000. Yaani inategemea wewe unaichukua ipi. Unayoichukua inakuwa ndio kwako. Kama unaichukua ya Daudi anayosema miaka 70 hadi 80, yaani ukifikia 70 tunasema marehemu mtarajiwa. Kwa sababu umesema ndio kwako. Lakini mimi nikisema wakunitengenezea kofini yangu aje azaliwa, nadanganya. Miaka 46 ijayo si bado hajazaliwa? Sema amina wewe. Wamekasirika. Mtu wa Mungu, maandiko anasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Maandiko anasema ahadi, Mungu ameitukuza ahadi yake kuliko jina lake. Chukua ahadi ya Mungu, itakuwa hivyo kwenye maisha yako. Wewe umefungwa eneo gani? Hebu simama mchana wa leo, nataka tukaombe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Simama mahali ulipo. Jina la Bwana libarikiwe. Weka mikono yako miwili kifuani, sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, mchana wa leo nakuja mbele zako. Nakuja mbele zako. Damu yako ya thamani initakase. Ninatubu e Bwana, ninatubu e Mungu wangu, kama kuna makosa yoyote niliyoyafanya yaliyofungulia mlango wa roho za visasi
Hizo baraka zako ziachiliwe, hiyo biashara yako iachiliwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea baraka, pokea baraka, pokea baraka, pokea baraka, pokea baraka za mikono yako, pokea baraka za mikono yako katika jina la Yesu. Kuanzia sasa utakachogusa kwa mikono yako kibarikiwe katika jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, kila roho
Ya visasi niliyotumiwa, ninaiamuru irejee ilikotoka.
Ya visasi niliyotumiwa, ninaiamuru irejee ilikotoka.
Kama ni baharini, irudi huko.
Kama ni baharini, irudi huko.
Kama ni kuzimu, irudi huko.
Kama ni kuzimu, irudi huko.
Kama kwenye mapango, irudi huko.
Kama ni kwenye mapango, irudi huko.
Kama kwenye mibuyu na mikuyu, irudi huko.
Kwenye mibuyu mikuyu, irudi huko.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Tamka roho za visasi zirudi zilikotoka kwa jina la Yesu. Enyi roho za visasi mliotumwa kuangamiza watu hawa, kwa jina la Yesu, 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 nazisambaratisha roho za visasi, roho za visasi, roho za visasi za kukuweka chini, ninazipinga. Wewe umehesabiwa haki kwa njia ya Kristo. Maroho ya visasi hayana mamlaka juu ya maisha yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa natamka ukombozi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bali natamka baraka za Mungu ziambatane na wewe kwa jina la Yesu. Weka mkono wako kichwani, sema: Bwana Yesu, Bwana Yesu, mbingu zangu zilizo juu ya kichwa changu kuanzia leo ziwe na wepesi.
Mbingu zangu zilizo juu ya kichwa changu kuanzia leo ziwe na wepesi.
Lolote nitakalolitamka kwenye maombi yangu lifanikiwe.
Lolote nitakalolitamka kwenye maombi yangu lifanikiwe.
Natamka upenyo, upenyo wa kudumu maishani mwangu kwa jina la Yesu.
Natamka upenyo, upenyo wa kudumu maishani mwangu kwa jina la Yesu.
Natamka moto kinyume na chochote kilichofunga kichwa changu kwa jina la Yesu.
Natamka moto kinyume na chochote kilichofunga kichwa changu kwa jina la Yesu.
Fungua kichwa chako Baba, kwa jina la Yesu. Nafungua, nafungua chochote kilichofunga vichwa vyangu, chochote kilichofunga kichwa changu, vichwa vya watoto wangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ukasema ya kwamba wewe utakuwa kichwa na wala hutakuwa mkia, na mimi natamka ya kwamba mimi ni kichwa na wala sio mkia. Watoto wangu ni vichwa na wala sio mkia. Watumishi wako ni vichwa na wala sio mkia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila uzito, kila uzito kwenye vichwa na uondosha, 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 na uondosha. Mbingu zilizo juu yako zifunguke, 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 zifunguke. Kuna watu wanafunguliwa vichwa vyao, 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 kuna watu wanafunguliwa vichwa vyao. Fire! Kwa jina la Yesu, kichwa chako kifunguliwe, kichwa chako kifunguliwe, akili zako zifunguliwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Natamka upenyo kwa jina la Yesu, natamka fresh anointing kwa jina la Yesu. Bwana achilie mafuta yake mabichi juu ya kichwa chako. Bwana achilie mafuta yake mazuri juu ya kichwa chako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa natamka baraka za Mungu, kuanzia sasa natamka kumiliki kwa jina la Yesu Kristo. Sema: Bwana Yesu, neno lako linasema kwa habari ya silaha za vita vyetu, ya kwamba ni chapeo ya wokovu kichwani.
Linasema kwa habari ya silaha za vita chapeo ya wokovu kichwani.
Jioni ya leo, mchana wa leo, ninavaa chapeo ya wokovu ya kwamba hakuna kifungo chochote kitakachogusa kichwa changu, kwa maana nimevaa chapeo ya wokovu kwa jina la Yesu.
Jioni ya leo, mchana wa leo, ninavaa chapeo ya wokovu ya kwamba hakuna kifungo chochote kitakachogusa kichwa changu, kwa maana nimevaa chapeo ya wokovu kwa jina la Yesu.
Miguu yangu inafungiwa utayari wa kusonga mbele kwa jina la Yesu.
Miguu yangu inafungiwa utayari wa kusonga mbele kwa jina la Yesu.
Fungua miguu yako, sema kwa jina la Yesu, naifungua miguu yangu. Bwana Yesu, ninakataa roho ya uzito, roho ya uzito kwenye miguu yetu. Maandiko yanasema tunafungiwa miguu tayari kutokana na Injili. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninavunja vifungo vyovyote walivyofunga kwenye miguu yako kwa jina la Yesu, na kufungua, na kufungua, na kufungua. Maandiko yanasema nyayo za miguu yenu zitakapokanyaga mmepewa, na kutamkia kumiliki. Popote utakapokanyaga upewe kumiliki katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea neema, pokea neema. Funguliwa hiyo miguu yako, funguliwa hiyo miguu yako, funguliwa hiyo mikono yako, funguliwa hicho kichwa chako, funguliwa tumbo lako, funguliwa viuno vyako katika jina la Yesu Kristo. Na kuanzia sasa natamka neema ya Mungu juu ya maisha yako kwa jina la Yesu. Weka mikono kwenye kichwa chako sasa. Bwana Yesu, ninairuhusu neema yako kwa jina la Yesu Kristo juu ya watu hawa, juu ya watu hawa, Kila kifungo, kila kifungo, kila kifungo, kila kifungo kuanzia utosini hadi unyayoni kilichofunga watu hawa, na uruhusu huo moto wako, na uruhusu huo moto wako, na uruhusu huo moto wako. Naita moto, fire, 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 catch fire, catch fire, catch fire. Kamata moto, kamata moto, kamata moto, kamata moto. Kila kifungo kilichofunga maisha yako na kikutanisha na moto, kamata moto, kamata moto, kamata moto. Kila kifungo cha kuzimu kinakamata moto, kinakamata moto, kinakamata moto, kinakamata moto, kinakuachia hicho kifungo, kinakuachia, kinaachilia mikono yako, kinaachilia kichwa chako, kinaachilia tumbo lako, kinaachia viuno vyako, kinaachia miguu yako, kinaachia mikono yako kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa, kuanzia sasa, naondosha huo uzito, naondosha huo uzito kwenye miguu yako. Natamka utayari. Bwana akupe kwenda mbio, Bwana akupe kwenda mbele, Bwana akupe kusonga mbele, mafanikio kimafanikio, usonge mbele kiroho, usonge mbele katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa na kutamkia ukombozi. Yesu akufungue, uwe huru kweli kweli katika jina la Yesu. Tukiwa tumesimama, inawezekana wakati ninaomba kuna hali ulikuwa unaisikia si ya kawaida. Hebu chukua hatua uje mahali hapa mbele. Inawezekana wakati ninaomba kuna vitu ulikuwa unaona kama havijakaa sawa, unahisi kama kuna hali fulani isiyokuwa, kuna vitu yamkini vimetikiswa, hivyo vitu vinahitaji kukuachia. Chukua hatua ya kuja mahali hapa mbele. Yes, katika jina la Yesu. Bwana anakwenda kukufungua, Bwana anakwenda kukufungua. Huyu aliye na mtoto msaidieni katika jina la Yesu. Mungu anakwenda kukufungua. Chochote kilichofunga, iwe ni tumbo, iwe ni kichwa, iwe maisha yako, unakwenda kufunguliwa. Nami naruhusu wa moto wa Yesu, ninaruhusu wa moto wa Yesu, ninaruhusu wa moto wa Yesu, kila kilichokufunga kwa jina la Yesu Kristo. Leo, siku ya leo, tumetamka ya kwamba kilichokufunga kikuachie, nami nakutamkia uachiliwe, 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 uachiliwe. Endelea kuomba, mwambie Bwana kilichofunga maisha yako kikuachie kwa jina la Yesu. Kilichofunga uchumi wako kikuachie, mwambie Bwana uachiliwe. Na mimi ninakuombea na kuwekea mkono, ipo neema ya kukufungua katika jina la Yesu. Kila kilichofunga kijana huyo kwa jina la Yesu Kristo kimwachie, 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 kimwachie. Kilichofunga kichwa chake, masomo yake, kwa jina la Yesu funguliwa, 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 funguliwa kwa jina la Yesu. Kila kilichofunga maisha ya kijana huyo kwa jina la Yesu kikuachie, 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 kikuachie kwa jina la Yesu. Funguliwa, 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 funguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Mwana akiweka huru, mko huru kweli kweli. Pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa. Mikono yako ifunguliwe, uchumi wako ufunguliwe kwa jina la Yesu Kristo. Chuma ulete uharibifu, unaachia, unaachia, unaachia. Waka moto, waka moto, waka moto kwa jina la Yesu. Kila kilichofunga hatima yako kinaachia, kinaachia. Yes, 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 yes. Fire! Funguka, funguka, funguka. Achia, achia, achia kijana huyo, achia kwa Yesu. Haya, achia, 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 achia vya mizimu, achia vya mapepo, achia vya majini, achia, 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 achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kumhudumia kwa jina la Yesu. Kila kilichofunga maisha ya mtoto huyu kwa jina la Yesu, huyu mtoto ni baraka, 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 ni baraka. Mtoto ufunguliwe kuanzia utosini hadi unyayoni, uwe ni kichwa na wala usiwe mkia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Dada, pokea kufunguliwa kwako, ni mwisho wa mateso yako. Yesu amekuona, Yesu amekuona, Yesu amekuona, unafunguliwa sasa. Fire! Yes, achia, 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 achia. Ni mwisho, ni mwisho, ni mwisho, ni mwisho, ni mwisho, ni mwisho. Haraka, moja kwa jina la Yesu ufunguliwe, pili kwa Yesu ufunguliwe, tatu kwa Yesu ufunguliwe, nne kwa Yesu ufunguliwe. Ni mwisho, ni mwisho, ni mwisho, ni mwisho, ni mwisho. Tumbo lako linafunguliwa, mikono yako inafunguliwa, uchumi wako unafunguliwa, ndoa inafunguliwa, kila kifungo. Moja kwa Yesu funguka, mbili kwa Yesu funguka, tatu kwa Yesu funguka, nne kwa Yesu funguka, tano kwa Yesu funguka, sita kwa Yesu funguka, saba na mwisho kwa Yesu Kristo. Nasema unafunguliwa, uchumi unafunguliwa, unafunguliwa, unafunguliwa. Roho za madeni kwa jina la Yesu, roho za giza hayachia, achia, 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 achia. Makata, Subiani, Vinyamkera, Vibwengo, Mahaba, Maimuna, fire, catch fire. Kila kilichofunga haya ni mwisho. Njoo, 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 na kutoa walipokushikilia vifungo vilivyotoka sehemu yote, baharini, kuzimu. Njoo, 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 unaachiwa. Walivyokulisha, walivyokunywesha, vinatoka, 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 vinatoka kwa Yesu, kwa Yesu. Pokea kuwa huru, pokea kuwa huru kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa. Hiyo roho ya giza achia kwa jina la Yesu. Endelea kuomba na yeye kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Kila kilichofunga hatima ya dada huyo, ninatamka kilichofunga baraka zako kikuachie, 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 kikuachie kwa jina la Yesu Kristo. Natamka upenyo, natamka upenyo, natamka upenyo kuanzia sasa. Pokea ukombozi, pokea. Ni mwisho, ni mwisho, ni mwisho, ni mwisho kwa Yesu Kristo. Pokea kuwa huru kuanzia sasa. Uwe na upenyo, uwe na upenyo, uwe na upenyo, uwe na upenyo. Moja kwa jina la Yesu Kristo. Na kutoa kokote adui aliposhikilia hatima yako. Kazi za mikono yako nazifungua, nazifungua. Unachokamata kwa mikono yako kibarikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Yes. Kazi ya mikono yako ibarikiwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa vifungo ni mwisho kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila kilichofunga kwa jina la Yesu kikuachie, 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 kuanzia utosini hadi unyayoni, hadi unyayoni, hadi unyayoni, kwa jina la Yesu uachiliwe, uachiliwe, uachiliwe kwa jina la Yesu, uachiliwe kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa iwe ni mwisho kwa jina la Yesu. Kila kilichofunga hatima yako kiachie, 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 kuanzia utosini hadi unyayoni kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia, achia kazi ya mikono yako iachiliwe, nyota yako iachiliwe, baraka zako ziachiliwe kwa jina la Yesu Kristo. Popote kilichotumwa cha giza kutoka baharini, kwenye mapango, kwenye majabali, kwenye miamba, kwenye maeneo yote, njoo kwa jina la Yesu Kristo. Hatima yako inaachiliwa. Njoo, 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 njoo kwa jina la Yesu, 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 njoo kwa jina la Yesu. Yesu unaachiliwa, unaachiliwa, unaachiliwa dada yangu, unaachiliwa, unaachiliwa, unaachiliwa. Leo ni mwisho, leo ni mwisho. Yesu amekukumbuka. Leo ni mwisho, leo ni mwisho, leo ni mwisho. Njoo, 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 njoo. Nyota yako inaachiliwa, nyota yako inaachiliwa, baraka zako zinaachiliwa, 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 zinaachiliwa. Yesu, njoo, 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 njoo. Kwa jina la Yesu Kristo unaachiliwa. Yesu ni mwisho, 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 ni mwisho. Roho za kichawi, uganga wa kienyeji, kafara, tambiko zinaachia maisha yako, zinaachia maisha yako, zinaachia maisha yako. Njoo kwa jina la Yesu. Moja, njoo. Pili kwa Yesu njoo. Tatu kwa Yesu njoo. Nne kwa Yesu njoo. Tano kwa Yesu njoo. Sita kwa Yesu njoo. Saba kwa Yesu Kristo. Pokea kuwa huru kuanzia sasa. Kuanzia sasa hatima yako inaachiliwa, baraka zako zinaachiliwa, kazi ya mikono naifungua kwa Yesu. Kila uzito, kila uzito, kila uzito, kila uzito, kila uzito, kila uzito kwenye mikono ninaondosha, ninaondosha, ninaondosha. Roho za chuma ulete fire! Roho yote inayochukua baraka zako, roho inayochukua baraka zako, zinazochukua fedha kwenye mikono kwa Yesu Kristo. Aya, achia uchumi wake, achia, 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 achia huo uchumi leo unaachiliwa, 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 unaachiliwa. Huo uchumi unaachiliwa, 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 huo uchumi unaachiliwa. Leo ni mwisho, leo ni mwisho. Mnarejesha kila mlichochukua kwenye mikono yake, kinarejeshwa, kinarejeshwa, kinarejeshwa. Nimesema rejesha, nimesema rejesha, nimesema rejesha. Ninafyeka hiyo mikono mlioiweka kuchukua kwenye mikono yake haraka, nafyeka, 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 nafyeka. Yes, kila mlichochukua, haya, rudisha haraka, Rudisha haraka, rudisha haraka, rudisha haraka, rudisha haraka, rudisha haraka. Yes, vinarudi, vinarudi, vinarudi walivyochukua kuanzia utotoni, wanarudisha, wanarudisha wanazochukua kwenye maisha yako, kwenye maisha yako. Fedha unayokamata kwa mikono, uione kazi inayofanyika kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Haya ni mwisho, ni mwisho. Rudisha, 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 rudisha kwa jina la Yesu. Natamka kuanzia sasa iwe ni mwisho. Baraka za huyu Mungu ziwe juu yako kuanzia sasa, na kazi ya mikono yako ibarikiwe kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Pokea kuwa huru. Kila kifungo kilichokushikilia kikuachie, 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 kikuachie mama yangu kwa Yesu Kristo. Kilichotumwa kuanzia utotoni, pia kilichotoka motoni, kilichotoka kuzimu, kilichotoka kwenye mabwawa na maziwa na mito, pia ni mwisho, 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 ni mwisho. Haraka, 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 haraka. Ni mwisho, ni mwisho, ni mwisho, ni mwisho, ni mwisho. Na virudisha vilikotumwa, huko vilikotoka vinarudi, vinarudi haraka. Moja, rudi mlikotoka. Mbili kwa Yesu, rudi mlikotoka. Tatu kwa Yesu, rudi mlikotoka. Nne kwa Yesu, rudi mlikotoka. Tano kwa Yesu, rudi mlikotoka. Sita, saba kwa Yesu Kristo, rudi mlikotoka. Nayo kwa jina la Yesu. Kila kilichotumwa, kila kilichokufunga kikuachie, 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 kikuachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila kilichotumwa juu yako kikuachie, kilichokufunga, yes, fire, yes, kinakuachia hicho kilichotumwa, fire, yes, hicho kinakuachia, kinakuachia, kinarudi kilipotoka, kinarudi, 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 kinarudi. Aliyekituma kimrudie yeye. Fire! Nasema kikuachie, kikuachie, kikuachie. Vifungo vya uchawi na ushirikina na uganga wa kienyeji na kafara na tambiko, uwe huru kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo. Hakitarudi tena kwa Yesu. Kila kilichokufunga dada yangu leo kinakuachia. Yes, leo kinakuachia. Ni mwisho wa mateso yako, ni mwisho. Iwe kimetoka kuzimu kinakuachia, kimetoka baharini kinakuachia, kimetoka kwa wachawi na wanga na majini, fire kwa Yesu kinakuachia, fire kwa Yesu kinakuachia, fire kwa Yesu kinakuachia. Nasema kinakuachia, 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 kinakuachia. Vya majini, vya majoka, vya mapepo, moto kwa Yesu, fire! Ni mwisho, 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 ni mwisho. Endelea naye mtumishi kwa Yesu. Kila kilichokufunga binti, kila kilichokufunga kuanzia utotoni duniani kikuachie kwa Yesu, kikuachie kwa jina la Yesu. Kilichokufunga dada yangu ni mwisho, ni mwisho. Yes, ni mwisho, ni mwisho, ni mwisho, ni mwisho, ni mwisho. Moja kwa Yesu kikuachie. Mbili kwa Yesu kikuachie. Tatu kwa Yesu kikuachie. Nne kwa Yesu kikuachie. Tano kwa Yesu kikuachie. Sita kwa Yesu kikuachie. Saba na ya mwisho kwa Yesu. Kirudi kilikotoka, kirudi kilipotoka, kirudi kilipotoka kwa Yesu. Uwe mzima kuanzia sasa, uwe mzima. Mapepo, makata, pia subiani vinyamkela na vibwengo ni mwisho. Njoo, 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 njoo. Sio na kutoa ulikokuweka. Nyota yako iachiliwe, nyota yako iachiliwe, maisha yako iachiliwe kwa jina la Yesu. Uwe mzima kwa jina la Yesu. Kila kilichotumwa, kilichokufunga kikuachie, kikuachie, kikuachie binti, kiachie maisha yako, kiachie upenyo wako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uwe heri na baraka kwa jina la Yesu Kristo. Kila kilichotumwa chini na kuchomoa, njoo, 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 njoo. Unatoka, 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 unatoka. Nafsi yako inaachiliwa, nyota yako inaachiliwa kwa Yesu. Kilichokufunga na kutanisha na moto wa Yesu, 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 mara saba, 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 mara saba kwa Yesu.
Uachiliwe kwa jina la Yesu. Kilichofunga maisha yako dada, kikuachie, kikuachie, kikuachie kwa Yesu. Kuanzia sasa, kuanzia sasa, kwa Yesu, kuanzia utosini hadi unyayoni ufunguliwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa Yesu. Kilichofunga kinakuachia, kinakuachia kwa Yesu, kwa Yesu. Ninakufungua kuanzia sasa, kuanzia utosini hadi unyayoni kwa jina la Yesu. Kilichofunga maisha yako kwa Yesu, kiachie, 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 kiachie.